Tunazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya 10 ya msimu huu wa tatu wa simulizi ya mpango maalumu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 ya mpango huu maalumu msimu huu wa tatu, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni zamu ya Bwana Jerome Shauri sasa kuhojiwa kule chumbani mara baada ya kumaliza kumhoji mke wake Skola Kizinge pamoja na rafiki yake Bwana Nicholas Bezeze. Na kabla ya mahojiano, Bwana Gosugosu alikuwa anampatia historia yake kidogo tu wakati akiwa mdogo huko kwao nchini Kongo. Bwana, sasa tunaendelea pale ambapo tulipokuwa tumeishia, ambapo Gosugosu alikuwa anamsimulia kitu kidogo Bwana Jerome kabla ya kuanza kumhoji rasmi kabisa. Na wakati huo tunajua kabisa kwamba Matayo Molombi alikuwa ametekwa, lakini bado akina Papi Gosugosu, akina Austin pamoja na Ruby hawajafahamu hilo kwamba Matayo alikuwa ametekwa wakati yuko barabarani kutokea kule kwenye hospitali ambayo rais alikuwa amelazwa. Karibu sana katika sehemu hii ya 10 tuweze kujua kinagaubaga kile ambacho kiliendelea. Usiku mmoja sasa nikamshuhudia mjomba wangu alikuwa anambaka kabisa dada yangu. Nilipokuwa nataka kumsaidia akanipiga na kipande cha tofali kichwani na kisha nilipoteza kabisa fahamu. Asubuhi ya kesho yake mwili wa dada yangu uliokotwa akiwa amekufa kabisa. Na kusema ukweli kabisa niliumia sana. Mjomba akanionya kama nikithubutu kumwambia mtu yoyote kile ambacho kilikuwa kimetokea basi atanichinja kabisa kwa mikono yake. Maisha yangu yalianza kubadilika kuanzia hapo. Nilikuwa najiuliza maswali kila wakati kwamba inawezekana vipi mjomba kamfanyia dada yangu kitendo kama kile? Inakuwa vipi mjomba wangu amemfanyia kitu mtoto wa dada yake kabisa kitu kama kile? Na kibaya zaidi hakukuwa na hatua zozote ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Waasi walikuja kuvamia tena kijiji chetu wakiwa wanatafuta chakula, wakati watu wengine wakiwa wanakimbia na kuwakimbiza watoto wao kwenda kuwaficha. Mimi nikajipeleka mwenyewe kabisa kwa waasi na kisha nikaomba kujiunga nao. Kusema kweli walifurahia ujasiri wangu na kisha wakanipenda sana kwa vile ambavyo nilikuwa najiamini. Kuanzia hapo nikaanza kufundishwa kutumia silaha pamoja na mbinu mbalimbali za kivita, na nilikuwa najifunza kwa bidii zote mpaka nikapewa kuongoza kikosi cha watoto. Siku nyingine waasi walipokwenda tena kuvamia kijiji chetu, niliomba kuongozana nao. Nilikubaliwa vizuri tu, na hapo ndipo sasa nilipotoa roho ya mtu kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Ilikuwa ni usiku, nikaenda nyumbani kwa mjomba pale, nikagonga mlango na kisha akanifungulia vizuri tu. Nilimuua mjomba kiukatili sana usiku ule, nakumbuka, kwa sababu nilihakikisha risasi zote ambazo nilikuwa nazo zimejaa katika mwili wake. Ni kwa nini sasa nakueleza haya yote Bwana Jerome? Bila shaka utakuwa unajiuliza maswali. Na kueleza haya yote kwa sababu sina utu kwa watu wote wasiokuwa na utu kama wewe. Leo hii sasa Bwana Jerome ndio utajua mimi Gosugosu ni mtu wa namna gani. Leo hii ndio utanishuhudia nikiwa natenganisha vichwa vya watoto wako wote wawili na kiwiliwili katika hii meza hapa ambayo unaiona. Na ndio maana umeona nimeingia na panga pamoja na shoka humu chumbani. Alimaliza kuzungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Jerome alianza kulia kwa kwikwi kweli kweli mara baada ya kusikia maelezo hayo. Hifadhi machozi yako Bwana Jerome kwa ajili ya kulia baadaye, kwa sababu unaweza kufika muda wa kulia na utahitaji machozi muda huo ukifika, alafu machozi utakuwa umeshayachezea vibaya muda huo sasa hivi. Gosugosu alizungumza vile. Gosugosu, tafadhali sana usidhuru kabisa familia yangu. Mimi niko tayari kabisa kuambia ni kila kitu. Ninajua vitu vingi ambavyo wewe hujui kabisa, kwa hivyo nakuomba sana, niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Alikuwa anaomba vile tu Bwana Jerome. Bwana Jerome, tumezungumza na Nicholas Bezeze, ametueleza kila kitu mlichokifanya jana. Hajaficha hata kitu kimoja. Alikuwa anazungumza vile Gosugosu na kisha alisimama na kumtazama Jerome kwa hasira kweli kweli.
Alafu akalishika panga ambalo alikuwa ameweka pale kwenye meza. Gosugosu, tafadhali sana, naomba nisamehe ndugu yangu, naomba nipatie nafasi, nitakueleza kila kitu ambacho kimetokea. Nakuomba sana Gosugosu. Alikuwa anaomba vile tu bwana Jerome. Yaani natamani nianze kukuondoa kiungo kimoja baada ya kingine sasa hivi hapa, lakini wewe utakuwa ni wa mwisho. Nataka ushuhudie kwanza watoto wako watakavyokatwa katwa kama nyama hapa, ili kusudi uumie kama ambavyo wewe ulikuwa unawaumiza watu wengine. Ni kweli kabisa, najua nimewakosea sana ndugu zangu, lakini naombeni mnipatie nafasi na waeleze kila kitu. Kuna mambo mengi tu ambayo nyinyi bado hamjajua, mimi nitawaeleza. Na waombeni sana ndugu zangu. Alikuwa anazidi kuomba vile tu bwana Jerome. Haya, anza kueleza kila kitu sasa. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu na kisha kaliweka panga mezani. Nashukuru sana jamani, sasa nitawaeleza ukweli wote, lakini naomba mniahidi kwamba mara baada ya kueleza kila kitu familia yangu mtaiachia. Na kama ni kuniua basi nitaomba mniue mimi ili kusudi familia yangu ibaki kwa salama. Siwezi kukuahidi chochote kile bwana Jerome. Mpaka pale tutakaposikia ni kitu gani ambacho nataka kutueleza ndio tutaamua tufanye kitu gani. Kama ni kweli utatueleza ukweli mtupu, ninakuahidi kwamba familia yako atakuwa salama kabisa. Lakini kama ukithubutu kudanganya hata nukta moja tu, basi utashuhudia damu ambayo itamwagika humo ndani. Nitawaambia ukweli mtupu kabisa jamani. Alikuwa anazungumza vile tu Jerome, na kisha alikaa kimya kwa sekunde chache na kisha alifuta machozi. Jerome, tafadhali usitupotezee muda, sawa? Usitafute kutunga uongo kwa sababu kila kitu sisi tunakijua. Uongo wako wote tunaufahamu, kwa hivyo utakapojaribu kutudanganya utaniudhi zaidi. Kila kitu kimekwisha kabisa Jerome. Hauna ujanja tena wa kuendelea kutuongopea. Kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia kwa sasa hapa ulipofikia na kusema ukweli tu basi. Alikuwa anazungumza bado bwana Papi Gosugosu. Kabla ya yote kabisa, mnatakiwa kumwokoa Matayo Mulumbi kwa sasa. Jerome alianza kuzungumza vile. Kumwokoa Matayo? Kivipi? Kwa nini unasema hivyo? Gosugosu aliuliza vile swali. Nasema hivyo kwa sababu kama msipomwokoa atauawa. Hebu fafanua vizuri Jerome, unamaanisha kitu gani? Nani wanataka kumuua Matayo? Kuna mtu ndani ya ikulu anatumiwa na klabu nambari 1 kupata taarifa zote. Ni kitu gani hicho ambacho nakiita klabu nambari 1? Austini aliuliza vile swali. Nawaambia ukweli kabisa jamani kwamba fanyeni juhudi mumuondoe Matayo Mulumbi pale hospitali sasa hivi, kwa sababu kuna mpango wa kumuua kabisa siku ya leo. Nataka utueleze ni nani wanapanga mpango huu wa kumuua Matayo Mulumbi na ni kwa nini wanapanga kumuua. Nimewambia kwamba klabu nambari 1 ina mtu wake kule ikulu, ndio wanamtumia kwa ajili ya kupata taarifa zote. Huyo ndio ambaye anatumiwa kutafuta taarifa na kuwapatia wao. Bado hujanyosha maelezo Jerome, kama una kitu ambacho nataka kutuambia tueleze vizuri tuweze kutuelewa. Klabu nambari 1 ni kitu gani hicho? Na huyo mtu ambaye yuko ndani ya ikulu ambaye anatumika vibaya ni nani pia? Klabu nambari 1 ni kikundi cha viongozi wastaafu waliowahi kutumikia nyadhifa mbalimbali serikalini. Hawa wana mtu wao ikulu ambaye amegundua kwamba kuna kadi rais amempatia Matayo Mulumbi. Ni kadi muhimu sana ambayo iko na taarifa nyeti sana. Kwa hivyo wao klabu nambari 1 wanaitaka hiyo kadi pamoja na kumuua kabisa Matayo Mulumbi. Wamefahamu vipi jambo hilo? Austini aliuliza vile. Mimi nimefahamu hilo jambo kwa sababu nafanya kazi pamoja nao kwa sasa. Sisi hatutaki kujua unafanya kazi nao ama vipi. Kile ambacho tunahitaji kujua ni namna gani umefahamu kuhusu huo mpango wa kumuua Matayo. Ni kama nilivyowaambia tu kwamba kuna mtu yuko ikulu ambaye hapo mwanzo alikuwa anatumiwa na SNSA, lakini kwa sasa ndio anatumiwa na hiyo klabu nambari 1. Huyo mtu ndiye ambaye amegundua kuhusu rais kupewa kadi ambayo imetoka katika mwili wa Profesa James Jackson na baadaye akaituma kwa Matayo Mulumbi. Mmenitaka niwaambie ukweli kabisa, na mimi ndio nawaambia ukweli mtupu kabisa kwa ajili ya kuiokoa familia yangu mimi. Matayo Mulumbi hayuko salama kabisa kwa sasa, muondoeni pale hospitali mara moja. Alikuwa anazungumza pale tu bwana Jerome. Gosugosu alimgeukia Austin wakatazama na alafu akamfunga pingo Jerome pale pale. Tutakuja kuendelea mara baada ya muda.
Alizungumza pale Gosugosu na kisha alitoka nje. Jamani, inawezekana kabisa jamaa atakuwa anasema ukweli, tusimpuuze unajua. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Hatuwezi kumwondoa Matayo pale hospitali kirahisi kama ambavyo sisi tunafikiria. Kwa sababu ile ni hospitali ya jeshi, kitu cha kufanya ni kuwasiliana na rais kumpatia taarifa hii, na yeye ndiye ambaye atakayetoa maelekezo kwamba Matayo aondolewe pale hospitali mara moja na kupelekwa katika hospitali nyingine. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anachukua simu yake na kumpigia rais, lakini simu ya rais muda ule haikuwa inapatikana kabisa. Naona simu ya rais haipatikani. Mpigie basi Matayo Mulumbi mwenyewe, alizungumza pale Ruby. Gosugosu alimpigia simu Matayo, lakini naye simu yake haikuwa inapatikana kabisa. Ruby, tunahitaji kwenda hospitali kwa Matayo. Austin, utabaki hapa nyumbani kwa ajili ya ulinzi, alizungumza pale Papi Gosugosu, na kisha yeye pamoja na Ruby walitoka mbio mbio wakaingia kwenye gari lao na kuondoka kuelekea hospitali. Kuna kompyuta ya uni kulikuwa na orodha ya watu wa SNSA pale. Jerome anasema kwamba kuna mtu ambaye awali alikuwa anatumiwa na SNSA, lakini kwa sasa ndio anatumiwa na klabu nambari 1. Hebu naomba yapitie tena ile mafaili tujue mtu wa SNSA ndani ya ikulu atakuwa ni nani. Gosugosu alikuwa anamweleza vile Ruby wakati huu wako njiani kuelekea huko hospitali. Mmenitaka niwaambie ukweli kabisa na ninawaambia ukweli mtupu kwa ajili ya kuiokoa familia yangu. Matayo hayuko salama kabisa kwa sasa. Muondoeni pale hospitali mara moja. Maneno hayo ambayo Jerome alikuwa amezungumza dakika chache zilizopita yalikuwa yanamrudia tu kichwani mwake bwana Gosugosu, na kisha alikanyaga accelerator na mwendo wa gari ukazidi kuongezeka zaidi kumwahi Matayo Mulumbi huko hospitali. Gosugosu, naona hapa orodha inaonyesha kwamba Paula Danford ndiye SNSA asset Ikulu. Ruby alizungumza vile. Vizuri. Hebu angalia ni lini alianza kufanya kazi kama SNSA asset. Inaonyesha alianza kufanya kazi tangu kipindi cha uongozi wa Theobald Kizinge. Jerome basi yuko sahihi kabisa. Na kama kuna mambo ambayo bado hatujajua, na kama kuna mambo ambayo bado hatujajua vizuri, basi mojawapo ni uwepo wa hicho kitu ambacho kinaitwa klabu nambari 1. Na mara baada kutoka hospitali tunaendelea kumhoji na tutajua kila kitu kuhusu hawa watu wa klabu nambari 1. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu. Walifanikiwa kufika hospitali kuu ya jeshi ambako aliomba kumuona Matayo Mulumbi. Majina yao yalikuwepo katika orodha ya watu ambao walikuwa wanaruhusiwa kumuona Matayo pale hospitali. Waliomba kusubiria kidogo, na mara baada ya dakika kama 5 muuguzi mmoja aliwafuata akawataka waongozane naye, wakaelekea katika ofisi ya daktari mkuu. Karibuni sana jamani, alizungumza pale dokta mkuu. Asante sana dokta, tumekuja hapa kumtembelea Matayo. Nafahamu, lakini kuna tatizo kidogo limetokea hapa jamani. Tatizo gani tena dokta? Gosugosu aliuliza pale swali, na huku macho alikuwa amemtoka Pima. Matayo alichukuliwa hapo hospitali akapelekwa kuonana na rais. Wakati wakirejea sasa gari lao likapata ajali. Matayo ambaye alikuwa ameumia zaidi alipakiwa katika gari la Wasamaria wema wakamkimbiza hospitali, lakini kwa sasa tunaendelea kuwasiliana na hospitali mbalimbali ili kujua ni hospitali gani ambayo Matayo ndio amepelekwa. Mungu wangu, alisha kuzungumza pale Ruby, na huku alikuwa anaweka mikono kichwani. Gosugosu aliinuka na kisha alichukua kijikaratasi akaandika namba yake na kumpatia daktari. Daktari, nakuomba sana pale ambapo utakuwa umepata taarifa yoyote kuhusu hospitali ambayo amepelekwa Matayo, basi utanijulisha kwa nambari hiyo ambayo nimeandika hapo. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Basi sawa, nitakuwa nakujulisha ndugu yangu, alizungumza pale daktari. Gosugosu pamoja na Ruby walitoka katika ofisi ya daktari mkuu, na huku alikuwa anatembea kwa haraka haraka mpaka kwenye maegesho ya magari. Gosugosu, Matayo ametekwa Ruby. We have to find him. Ruby alikuwa anataka azungumze jambo, lakini Gosugosu alimkatisha pale pale. Gosugosu aliwasha gari na kisha waliondoka pale hospitali. Sasa tunarejea kule kwa Jerome, yeye ndio atakuwa anajua ni akina nani waliomteka Matayo Mulumbi. Kwa hivyo yeye ndio atatusaidia kujua mahali ambako amempeleka Matayo ni wapi. Alizungumza pale Gosugosu wakati wanaondoka pale hospitali kurejea kule ambako bwana Jerome alikuwa amehifadhiwa.
Kwanza kabisa ni mambo gani ambayo rais alijadiliana na Matayo Mulumbi kwa siri pale hospitali ambayo hata sisi hatukuweza kabisa kuyajua? Na Matayo kama ametekwa atakuwa amepelekwa wapi? Ilikuwaje mpaka akatekwa? Tunarudi nyuma kidogo mpaka jana usiku kujua mipango yote ya kumteka Matayo ilikuwa vipi. Jana usiku mipango yote ya kumteka Matayo ndiyo ilipangwa. Ilikuwaje? Majira ya saa 3 za usiku siku iliyopita, Mzee Theobald Kizinge alichukua simu yake na kisha kufungua sehemu ya kuhifadhia namba, akaitafuta namba fulani na kisha kuipiga nambari ile. Tayari nimeshafika, vipi, uko wapi? Theobald alikuwa anamuuliza vile mtu huyu ambaye alikuwa amempigia simu. Nimekaribia hapa mzee, dakika chache nitakuwa nimeshafika tayari, alizungumza vile mtu ule upande wa pili wa simu na kisha simu ilikatwa. Mzee Theobald akairudisha simu mfukoni na kutazama saa yake ya mkononi. Ilikuwa inaonyesha ilikuwa ni saa 3:07 za usiku. Gari lake lilikuwa limeegeshwa kandoni mwa barabara ya Sankara karibu na daraja la juu la Mzingo. Mara baada ya dakika chache gari moja likaegeshwa nyuma ya gari la Theobald. Taa kubwa za gari hilo zikazimwa na kisha kuwashwa haraka haraka taa ndogo mbili. Theobald alifungua mlango na kisha alishuka. Aliangazangaza pande zote lakini hakuhisi hatari yoyote. Alipiga hatua kuliendea lile gari. Alipolikaribia mlango alifunguliwa na kisha kuingia ndani. Mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa amejitanda vazi jeusi na kuacha macho yake pekee alikuwa amekaa nyuma ya usukani katika gari hilo. Hello Paula, vipi, unaendeleaje? Aliuliza pale mzee Theobald Kizinge mara baada ya kuingia kwenye gari. Yule mwanamama aligeuka na kisha alimtazama kwa sekunde kadhaa halafu alizungumza. Unataka kujua hali yangu mzee Theobald, si ndio? Basi nina hasira. Nina hasira hapa mpaka nahisi kupasuka kabisa. Ninataka kumfanya mtu alipie hizi hasira ambazo niko nazo. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke ambaye tunajua kwamba anaitwa Paula. Theobald alimtazama huyu mwanamke na kuuliza swali. Vipi kwani Paula, ni kitu gani ambacho kimetokea? Ni nani ambaye amekuudhi kiasi hicho Paula jamani? Theobald, naomba utafute ni nani ambaye alimuua kijana wangu mimi. Kijana wako? Kijana wako gani Paula? Theobald aliuliza vile swali na huku alikuwa anashangaa kweli kweli. Naomba utafute nani alimuua kijana wangu Unio. Kwani Unio amefariki dunia? Oh my God. Unataka kujifanya kama hujui, si ndio manake? Hapana, sio hivyo Paula, lakini kusema kweli sina taarifa zozote kama Unio amefariki dunia. Ni lini tukio la Unio limetokea? Nilijulishwa na mkuu wake Jerome kwamba Unio alipigwa risasi nyumbani kwake. Da, kusema kweli nimeshtuka sana Paula. Asa nani anaweza kuwa amefanya tukio kama hilo? Mbona Unio hajawahi kabisa kuwa na tatizo na mtu yeyote ule? Please, naomba nisaidie kutafuta ni nani ambaye amemuua kijana wangu Unio. Nahitaji mtu huyu alipie maumivu ambayo mimi napitia kumpoteza kijana wangu. Sawa basi, nitakusaidia. Ni lazima tuweze kumpata muuaji wa Unio na tujue ni nani. Lakini haya yote yametokea kwa sababu yako Theobald. Ni wewe ambaye ndio ulikuwa unataka Unio akafanya kazi pale SNCA. Mimi sikukubaliana kabisa na wazo lake la kubaki hapa nchini Tanzania. Nilitaka aende tu kuendelea na maisha yake Marekani. Lakini nilipokuambia ulisema kwamba tumuweke pale SNCA. Unaona sasa kilichotokea? Alikuwa anazungumza vile tu huyu mwanamke wa kuitwa Paula ambaye sasa ndio tunajua ni mama yake mzazi na Unio. Mipango yangu ilikuwa ni mikubwa sana Paula kumweka Unio pale SNCA. Lakini mimi nimeshakuahidi kwamba nitakusaidia kumsaka mtu ambaye amemuua mtoto wako mpaka tunampata. Sawa, nashukuru. Kilipita kimya kifupi alafu Theobald aliendelea tu kuzungumza. Paula, ni hilo tu ambalo ulikuwa unataka kunijulisha ama kuna jambo jingine? Sijakuita hapa mzee Theobald kukupatia taarifa za kifo cha mwanangu kwa sababu nilijua tayari utakuwa unajua. Lakini nilikuwa nimekuita hapa kwa sababu kulikuwa na jambo jingine. Paula alizungumza vile kisha alinyamaza kidogo alafu aligeuka na akanyosha mkono, akachukua mkoba ambao ulikuwa katika kiti cha nyuma na kisha kufungua, akatoa kompyuta yake mpakato na kisha alikunjua. Kuna rekodi nimetumiwa hapa na mmoja kati ya watu wangu.
Na mara baada ya kuitazama ndipo sasa nikakupigia simu ili kusudi na wewe uweze kuitazama. Alizungumza vile Paula, na huku alikuwa anatafuta ile rekodi ya video mahali ambapo alikuwa amehifadhi katika ile kompyuta yake. Alipofanikiwa kuipata aliicheza. Mimi naitwa Profesa Jemanusi Alpha Munyomire Jackson. Ni Mtanzania lakini kwa sasa nina uraia wa China. Video hii nimerekodi nikiwa katika kisiwa cha Santo Gomeo ambako nimekimbilia. Nimepewa hifadhi katika kisiwa hiki lakini hali ya kiusalama sio nzuri kabisa. Na ndio maana nimeamua kurekodi video hii. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye utabahatika kuipata rekodi hii kama sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi nakuomba sana ufanye kila ambalo unaweza kusudi hii rekodi imfikie rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rekodi ile ilianza kuzungumza vile mara baada ya Paula kuicheza kwenye laptop yake. Theobadi aliendelea tu kuitazama ile rekodi hadi alipomaliza, alafu alishusha pumzi nzito na kumtazama Paula. Huyo mtu wako amepata wapi video? Ameipata kwa rais. Anadai kwamba ilitolewa katika mmoja kati ya miili ambayo imerejeshwa nchini kutokea Santo Gomeo. Kwa hivyo amenitumia mimi nitazame kama inaweza kuwa na manufaa yote kwetu, kwa sababu rais tayari ameituma kadi hiyo kwa mtu ambaye anaitwa Matayo Mulumbi. Matayo Mulumbi? Huyo mtu sio mara yangu ya kwanza kabisa nasikia jina lake likitajwa. Ni nani kwani huyo mtu? Hata mimi simfahamu pia, lakini naonyesha kabisa kwamba ni mtu wa karibu sana na rais. Nimeambiwa kwamba kuna mpambe wake wa rais ndiye ambaye ametuma kumpelekea Matayo hii kadi huko hospitali ambako alikuwa amelazwa. Kwa hivyo kadi yenye hii rekodi anayo Matayo Mulumbi, si ndio? Ndio maana yake. Ni kwa nini sasa rais amempelekea Matayo Mulumbi hiyo kadi? Hiyo sio kazi yangu mimi kujua, mzee Theobadi. Mimi kazi yangu ni kukupatia taarifa tu basi, utachunguza we mwenyewe kila kitu. Nashukuru sana kwa kuweza kunipatia taarifa hii Paula. Hakika nitaifanyia kazi. Lifanyie kazi pia swala ambalo nimekuomba, nahitaji kumpata ambaye amemuua mwanangu Unio. Nitalifanyia kazi pia jambo hilo Paula. Msiba uko wapi? Msiba uko nyumbani kwangu. Sawa basi, nitahudhuria msiba. Mwambie mtu wako aendelee kuwa makini na kuchunguza, na kama akipata chochote basi akujulishe mara moja. Alizungumza pale mzee Theobadi. Paula alifungua mkoba wake na kisha alitoa diski na kumpatia Theobadi. Rekodi hii ambayo umeitazama hapa nimeweka kwenye hii flash hapa. Alizungumza pale Paula. Nashukuru sana Paula, basi tutazidi kuwasiliana. Alizungumza pale Theobadi na kisha kufungua mlango. Alishuka na kisha kuangaza angaza na kisha alielekea kwenye gari lake na kuingia na kuondoka zake. Kusema ukweli, nimeshtuka sana kusikia kwamba Unio eti ameuawa. Nani atakuwa amefanya mauaji kama hayo? Kwa sababu Unio alikuwa bado kijana mdogo kabisa na bado tulikuwa tunaendelea kumhitaji. Na ni kwa nini Jerome hakuweza kunijulisha jambo kama hilo? Alikuwa anawaza vile tu mzee Theobadi, alafu alitoa simu yake na kumpigia Jerome, lakini simu yake haikuwa inapatikana kabisa muda ule. Alishusha pumzi ndefu na kisha aliendelea kuwaza tu. Na sio mara ya kwanza kabisa nimesikia jina hili la Matayo Mulumbi. Hata nimemsikia Jerome akiwa analitaja mara kadhaa na kudai kwamba ni mtu hatari sana kwetu. Lakini huyo mtu naamini kabisa kwamba hanipati shida mimi. Kinachofanya kichwa changu kigonge na huyu jamaa ambaye alijirekodi video, Profesa Jemanus Jackson. Kwa sababu ndani amezungumzia masuala ya Pentagon. Ni mambo mazito kabisa ambayo amezungumza katika hii rekodi. Na kibaya zaidi, video hii tayari imeshamfikia rais na ameshaitazama. Huyu jamaa ameeleza mahali ambapo alipohifadhi nyaraka zake mbalimbali za siri. Richard Dawson anatakiwa kulifahamu jambo hili mapema kabisa. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu mzee Theobadi na kisha kuchukua simu yake na kutafuta namba ya Richard Dawson na kisha kumpigia. E bwana Theobadi, vipi habari? Alizungumza pale Richard Dawson mara baada ya kupokea simu hii ya mzee Theobadi. Habari za muda huu bwana Richard? Nzuri kabisa mzee, habari za huko Tanzania? Huku ni kwema pia bwana Richard. Sawa, nafurahi kusikia hivyo mzee. Shauni Chao alikabidhiwa ile jukumu la kutekeleza ule mpango wa kuliharibu lile bwawa na ameniambia kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa.
Na tayari mtaalamu wa kumalizia bomu lililokuwa limebakia amekwisha fika Tanzania na ameambatana na mtu mwingine ambaye atatekeleza mpango huu wa kulipua kabisa hilo bwawa. Na niwaambia kwamba huenda siku ya kesho tutapata jibu zuri kuhusiana na huu mpango wetu vile ambavyo utaendelea. Alikuwa anazungumza pale Bwana Richard kutokea upande wa pili wa simu. Nina mawasiliano ya karibu kabisa na mtu ambaye alipewa kazi ya kulisimamia zoezi hilo. Ni kijana wangu kabisa na ananijulisha kila hatua ambayo ameipiga. Na nimekupigia simu nikujulisha jambo jingine hapa Bwana Richard kwamba nimepata taarifa kutoka kwa mmoja kati ya watu wangu wa ndani ya Ikulu. Anasema kwamba kuna kadi imetolewa katika mwili wa mtu mmoja anaitwa Profesa Jemanus Jackson, na kadi hiyo amekabidhiwa rais. Ndipo sasa watu wangu walipoweza kunasa kile ambacho kilikuwa ndani ya hiyo kadi. Huyo jamaa Profesa Jemanus amejirekodi akiwa anazungumza masuala mengi kuhusu Pentagon na mipango yake yote kwa bara la Afrika. Ametoa pia maelekezo ya mahali ambapo amehifadhi nyaraka zake zote za siri. Nashukuru sana kwa kunijulisha jambo zito kama hilo mzee Theobald, lakini masuala kama hayo ya Jemanus yana kitengo chake kingine ambacho kinasimamiwa na Shauni Chao na sio mimi. Kwa hivyo nitakutumia nambari yake ya simu hapa, utampigia, utazungumza naye, utamweleza kila kitu. Yeye ndiye ambaye analijua swala hilo kwa undani zaidi. Vipi, kutakuwa na jambo jingine ukiachana na hilo? Hapana, lilikuwa ni hilo tu. Basi sawa, nitakutumia sio muda mrefu nambari yake ya simu ya Bwana Shauni Chao kusudi uzungumze naye. Alizungumza pale huyu Richard na kisha alikata simu. Theobald alisubiria kwa dakika moja na kisha ukaingia ujumbe wa barua pepe. Alipofungua alikuta ilikuwa ni namba ya simu ya Shauni Chao. Hakupoteza muda akaiandika nambari ile kwenye simu yake na kisha alipiga. Simu iliita na kisha ilipokelewa pale pale. Halo? Alizungumza vile mzee Shauni Chao kwenye simu ile. Natumaini kwamba nazungumza na Shauni Chao. Ndiyo, ni nani mwenzangu? Mimi naitwa Theobald Kizinge, niko katika klabu nambari 1 mzee, ambayo iko chini ya usimamizi wa Richard Dawson. Karibu sana Bwana Theobald, nimefurahi sana kuzungumza na wewe siku ya leo. Naweza kukusaidia tafadhali? Alizungumza vile Shauni. Nimezungumza na Richard Dawson hapa muda mfupi uliopita, akanitaka nikupigie simu wewe nizungumze na wewe kwa sababu swala hilo wewe ndiye ambaye unaweza kulishughulikia. Endelea tafadhali na kusikiliza. Nimeshawahi kuwa mkuu wa idara ya SNSA ambayo kwa sasa inaongozwa na Jerome Shauri. Wakati nikiwa SNSA pale niliweka mtu ndani ya Ikulu ambaye alinisaidia kupata taarifa mbalimbali za siri. Mara baada mimi kuondoka SNSA bado nilikuwa naendelea kumtumia kupata taarifa mbalimbali za siri. Sasa usiku huu leo nimekutana naye akanipatia taarifa kwamba kuna kadi imetolewa katika mwili wa mtu mmoja anaitwa Profesa Jemanus Jackson, na kadi hiyo ikapelekwa kwa rais. Watu wangu waliweza kupata kilichomo ndani ya kadi hiyo na wakanitumia mimi. Mara baada ya kutazama hicho kitu nimeona ni video fupi ambayo Profesa Jemanus amejirekodi akijieleza kwamba alikuwa anafanya kazi CIA katika kitengo cha Pentagon, na amekwenda mbali zaidi akaeleza mipango mbalimbali ya Pentagon kwa bara zima la Afrika na zaidi zaidi akiwa anagusia Tanzania. Kwa hivyo nimeona ni vyema kama nitakujulisha jambo hili mapema kabisa, kwa sababu tayari rais amekwisha itazama hiyo rekodi na amempatia mtu anaitwa Matayo Mulumbi. Unasema Matayo Mulumbi? Ndiyo mzee Shauni, na tayari amepatiwa rekodi hiyo na rais. Na wanasema kwamba katika hiyo rekodi ametoa maelekezo namna ya kuingia katika hifadhi yake ya siri na kuchukua nyaraka muhimu. Ndiyo mzee Shauni. Basi nakushukuru sana Bwana Theobald kwa kunipatia taarifa muhimu kama hii. Ni kweli kabisa huyo jamaa alikuwa ni mtu wetu kabisa huyo, na kuna maelezo marefu kidogo kuhusu yeye nitakueleza wakati mwingine. Lakini kwa sasa naomba unipatie namba ya siri ya kuingia katika hifadhi ya siri ili kusudi tuweze kuyapakua mafaili yote ambayo ameyahifadhi huko. Alizungumza vile mzee Shauni Chao. Theobald alimtajia Shauni Chao namba ya siri ya kuingia katika hifadhi ya siri ya Profesa Jemanus. Theobald, nakushukuru sana kwa mara nyingine tena. Ngoja nilifanyie kazi hili jambo mapema kabisa. Alizungumza vile mzee Shauni kisha alikata simu. Nilikuwa nategemea kwamba mzee Shauni angeonyesha mshtuko mkubwa mara baada ya kumpatia taarifa hii, lakini mbona ni kama hajashtuka kabisa. Anyway, mimi nimeshawapatia taarifa hizi muhimu, ni jukumu lao wao kuifanyia kazi. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Theobald, na kisha alichukua simu na kumpigia Jerome.
Lakini bado simu yake ilikuwa haipatikani kama tu alivyojaribu kupiga mara ile ya kwanza. Ana matatizo gani tena huyu kijana? Ni kwa nini simu yake haipatikani na mbona ananitia wasiwasi sana? Na sio kawaida yake kabisa kutokuwa hewani. Wacha nielekee nyumbani kwake na kajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Alikuwa anawaza vile mzee Theobald na kisha aliwasha gari akaendelea tu na safari. Mara baada ya dakika 6 simu yake ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni mzee Shaoni Shao. Mzee Theobald alipokea simu ile bila kupoteza muda. Ni halo mzee Shaoni. Theobald, nimekupigia wewe baada ya kumtafuta Jerome bila mafanikio. Simu yake naona haipatikani kabisa. Ni kweli kabisa Shaoni, hata mimi ninajaribu sana kumtafuta hapa lakini simu yake haipatikani. Lakini hakuna tatizo bwana Theobald, nyinyi wote ni ndugu, kwa hivyo ninataka nikupatia maelekezo ya kufanya. Katika ile hifadhi ya Profesa Jebanusi nimeona hakuna kabisa kitu. Wanasema kwamba hakuna kitu? Theobald alikuwa anashangaa kweli kweli. Ndio. Inaonekana kwamba tayari nyaraka zote zimeshaondolewa. Na kuna watu wawili ambao wanafahamu zilipo hizo nyaraka, ambao ni rais mwenyewe ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kuitazama hiyo rekodi ya Jeminus, na mwingine atakuwa ni Matayo Mulumbi. Kwa hivyo nataka hizo nyaraka zitafutwe zipatikane haraka vile ambavyo inawezekana. Na kwa kuwa sio rahisi kuzipata kwa rais kutokana na mazingira yake, nguvu kubwa tunaielekeza kwa Bwana Matayo Mulumbi. Kama rais alimpelekea kadi Bwana Matayo, lazima atampelekea pia hizo nyaraka. Na muhimu sana sisi kuzipata. Ninataka mpaka kufika siku ya kesho Matayo Mulumbi aingie mikononi mwetu ili kusudi aweze kutuonyesha mahali zilipo hizo nyaraka. Wapo vijana mahiri ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi. Na kuna mtu nitawasiliana naye, nitampatia maelekezo yote, atatoa timu yake ya vijana mahiri kabisa watakaotekeleza mpango huo wote wa kumteka Matayo Mulumbi, na kisha tumfanyie mahojiano atuonyeshe nyaraka hizo ziko wapi, na mara baada ya kumaliza mwisho tutamuua. Mwelekeze mtu wako wa Ikulu aendelee kumfuatilia rais kwa ukaribu zaidi. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa mzee Shaoni. Nitatekeleza maagizo yote ambayo umenipatia. Nashukuru sana bwana Theobald. Na kama utafanikiwa kuonana ama kuwasiliana na Jerome, mwambie kwamba ninamtafuta awasiliane na mimi mara moja. Nahitaji kujua maendeleo ya ule mpango wa kuharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Alizungumza vile Shaoni kisha aliaga na Theobald alikata simu. Hii hapa ni kama nimenunua kazi hapa. Itanilazimu kuitekeleza kazi hiyo kwa makini mkubwa sana kusema kweli. Na amesema kwamba kuna watu mahiri ambao nitawatumia katika mpango huo. Watakuwa wanatoka wapi sasa hao watu mahiri ambao wamewataja? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali mzee Theobald Kizinge. Alifika katika eneo la Sahara Beach Fruit na kisha alielekea nyumbani kwa Jerome. Mara simu yake ilianza kuita pale pale na mpigaji alikuwa ni namba ngeni kabisa ambayo haikuwa na jina. Halo? Alizungumza pale mzee Theobald mara baada ya kupokea simu ile. Halo mzee, habari yako? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke kabisa. Habari yangu ni nzuri, vipi nazungumza na nani? Mimi naitwa Rosina, ni mke wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha TDP Robert Mlela ambaye aliuawa siku chache zilizopita. Oh mama, pole sana kwa kuondokewa na mume wako. Asante sana, lakini nimepigiwa simu na Shauri Chawapa amenipatia maelekezo kuhusiana na ile timu ya kutekeleza mpango maalum. Ndio, ni kweli kabisa Rosina, kuna mpango wa kutekeleza siku ya kesho, anahitaji vijana mahiri. Nitawapata vipi hao vijana? Vijana wapo wenye uwezo mkubwa kabisa wa kutekeleza misheni kubwa kama hiyo. Nielekeze tu watakupataje siku ya kesho. Basi nitakupigia simu kesho hiyo asubuhi nikuelekeze mahali ambapo nitakapokutana na hao vijana. Asante sana mzee Theobald na kutakia usiku mwema. Asante pia Rosina, usiku mwema pamoja nawe. Mawasiliano hayo yalifika mwisho kama hivyo, simu ilikatwa na tayari geti la nyumba ya kina Jerome lilikuwa limefunguka. Theobald akazama ndani mwake. Kabla hajashuka kwenye gari, mlango ulifunguliwa. Akatoka Skola ambaye ni mke wa Jerome. Theobald alijipapasa kuhakikisha kama ile flash ambayo alikuwa amepewa na Paula ilikuwepo. Alafu alishuka kwenye gari na kisha kuelekea ndani. Baba, karibu. Alikaribishwa vile ndani bwana Theobald Kizinge na mwanaye huyu Skola Kizinge. Wajukuu walikuwa wanamkimbilia pia na kisha kumkumbatia kwa furaha kweli kweli. Nataka kujua vipi mume huyu yuko wapi?
Mbona hapatikani kabisa kwenye simu Skola? Theobald alikuwa anamuuliza pale maswali Skola. Baba, kusema kweli kabisa kuna tatizo limetokea, alizungumza pale Skola, na sura ya Theobald ikaanza kubadilika pale pale. Tatizo gani limetokea Skola? Alikuwa anauliza vile mzee Theobald kwa hofu kidogo. Lakini sio tatizo kubwa sana baba, Jerome yupo lakini ameumia. Kwa sasa yuko chumbani huko amepumzika. Ameumia kwamba amepata ajali ama? Hapana, ni jeraha la risasi. Ni kitu gani kwani kimetokea Skola? Ni nani waliompiga risasi Jerome? Anasema kwamba alivamiwa na majambazi, akapambana nao akampiga risasi katika paja. Lakini anaendelea vizuri kabisa kwa sababu tayari nimeshamtibu majeraha. Nahitaji kumuona sasa hivi. Ni muhimu sana, mwambie kwamba niko na mazungumzo naye. Atanikuta chumba cha mazungumzo kule. Alizungumza pale mzee Theobald, na huku alikuwa anainuka na kupiga hatua kuelekea kwenye chumba cha mazungumzo. Mara baada ya dakika chache akaingia Jerome, na huku alikuwa anachechemea na huku alikuwa anatumia fimbo. Vipi, ni kitu gani ambacho kimetokea Jerome? Aliuliza pale swali mzee Theobald. Ni story ndefu kidogo mzee. Nataka kujua kila kitu ambacho kimetokea. Nani hao waliokuvamia Jerome? Mzee, ukweli ni kwamba sikuvamiwa na mtu yoyote ule. Ni nani aliyekupiga risasi sasa kama hukuvamiwa? Hakuna aliyenipiga risasi mzee, ni mimi mwenyewe tu nilijipiga risasi. Alikuwa anajibu vile bwana Jerome. Theobald alimtazama Jerome kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Naomba tafadhali Jerome nieleze kila kitu ambacho kilichotokea mpaka ukajipiga risasi. Alizungumza vile mzee Theobald. Jerome alianza kumweleza mzee Theobald namna vile mpango wa kuwaua Gosugosu pamoja na Ruby ulivyoshindwa kufanikiwa, namna vile ambavyo alimuua Agai na namna vile ambavyo Gosugosu alivyonusurika kuuawa mara ya pili. Niligundua kwamba Uni ndio ambaye alimpatia taarifa Gosugosu kwamba kuna mtu alikuwa anakwenda kumuua. Hebu kwanza tusimamie kwanza hapo hapo bwana Jerome. Ni kwa nini hukunieleza kama Uni alikuwa amefariki dunia? Theobald aliuliza pale swali. Kusema ukweli kabisa mzee, nilikuwa namwamini sana Uni, lakini alivyonigeuka akamwambia Gosugosu kuhusu mpango wa kumuua, niliudhika sana na mimi nikaamua kummaliza kabisa. Wewe unasemaje Jerome? Theobald alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba kumbe Unio alikufariki mara baada ya kuuawa na bwana Jerome. Mimi ndio nilimuua Unio mzee. Alikuwa anazungumza vile Jerome. Kilipita kimya kifupi na mzee Theobald alishusha pumzi ndefu na kuzungumza. Ulikuwa na wazi kitu gani Jerome mpaka ukafikia hatua ya kufanya kitu kama hicho? Kwa sababu mama yake na Unio ni mtu muhimu sana kwetu, najua ndiye ambaye tunamtegemea kupata taarifa muhimu kutokea kule Ikulu. Na usiku huu nimetoka kukutana naye na ameniomba nimsaidie kumtafuta mtu aliyemuua mtoto wake Unio kusudi alipize kisasi. Anataka alipize kisasi kwa muuaji wa mwanaye bwana Jerome. Lakini mzee, mimi sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Nilimuua Unio ili kusudi kuilinda misheni yetu iweze kuwa salama. Kwa sababu kama ningechelewa alikuwa na mpango wa kuonana na Gosugosu kusudi amweleze kila kitu ambacho sisi tulikuwa tunafanya. Niliamua kumuua kusudi kuwalinda nyinyi mzee. Alikuwa anazungumza pale bwana Jerome. Theobald alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Lakini pia katika upande wa pili ulifanya vizuri. Na kama uligundua ni msaliti, hakukuwa na namna ya kufanya zaidi ya kumaliza tu. Alistahili kufa kabisa Unio kwa stahili kama hiyo. Lakini tuachane na huyo msaliti. Ni kitu gani sasa kilifuata mpaka ukafika hatua mpaka kujipiga risasi? Aliuliza pale swali mzee Theobald Kizinge. Jerome aliendelea tu kumweleza mzee Theobald kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mpaka kufika hatua ya kujipiga risasi. Na hiyo pia ndio sababu inayofanya nisipatikane kabisa kwenye simu mzee. Ninataka wale jamaa waamini kabisa kwamba ni kweli nilitekwa nyara. Hii itanipatia nafasi nzuri ya kutekeleza ule mpango wetu, kwa sababu kila kitu kwa sasa kitasimama na watajielekeza katika kunitafuta mimi niko wapi. Nitakaa mafichoni kwa siku mbili ama tatu, alafu nitakapoibuka tayari mpango wetu utakuwa umeshakamilika. Hakutakuwa na bwawa ambalo linaitwa bwawa la Mwalimu Nyerere tena. Alikuwa anazungumza pale bwana Jerome. Sura ya bwana Theobald Kizinge ilijenga tabasamu pana, halafu alizungumza.
Una akili kubwa sana Bwana Jerome, na hapa umetumia akili kubwa kweli kweli kutengeneza mpango huu kwa haraka kama hivi. Pole sana kwa kuumia, lakini pia hongera sana kwa akili kubwa ambayo umetumia. Usijali, utapata maumivu kwa sasa, lakini nakuhakikisha kwamba maumivu hayo yatalipa. Mpango wetu umefikia wapi sasa? Bomu la pili kusema kweli mzee linaendelea kuundwa kule nyumbani kwa Abduli, na nimetoa maelekezo mpaka asubuhi ya kesho kazi iwe imeshakamilika tayari. Kwa hivyo mimi asubuhi nitakwenda kule kuangalia kama kazi itakuwa imekamilika, na mara baada ya hapo nitakujulisha ili kusudi kama ndege imepatikana basi zoezi likamilike mapema siku ya kesho ama kesho kutwa. Unafikiri hao wenzako watakuwa wana habari na kile ambacho kinaendelea hapo mahali ambapo linaundwa hilo bomu kweli? Ni kweli kabisa, hawana habari kabisa wale wote, na hawawezi kabisa kukula chochote mzee. Kwa sasa nguvu zao zote wamezielekeza kunitafuta mimi tu, kwa sababu wanajua kwamba nimetekwa. Vizuri sana Bwana Jerome. Basi utanipatia mrejesho hiyo asubuhi kama bomu litakuwa limekamilika. Lakini pia tukiachana na hilo, kuna jambo nataka kulijua hapa. Huyu Matayo Mulumbi ni nani Jerome? Na nilikuwa nakusikia unamtaja taja mara kwa mara hata wewe pia. Matayo Mulumbi ni mfanyabiashara tu mzee, ameshawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania, na ndiye kiongozi wa kile kikundi ambacho nilikuwa nashirikiana nacho mimi. Nilikutana naye wakati ule na mimi nikiwa namchunguza Robert Mlela. Mara baada ya rais kunitaka nifanye hivyo. Matayo pamoja na wenzake nao walikuwa wanamchunguza Robert Mlela pia. Ni kwa nini walikuwa wanamchunguza Robert Mlela? Matayo alitumwa na rais kwenda Afrika Kusini kuchukua nyaraka nyeti kwa mtu ambaye anaitwa Profesa Jeminus Jackson. Jeminus alikuwa ni jasusi wa CIA nchini China. Pentagon walipata taarifa hizo za Matayo kwenda huko South Africa kuchukua nyaraka nyeti. Ndipo sasa walipopangwa mpango wa kuharibu ile ndege ambayo ilikuwa imebeba hizo nyaraka pamoja na Matayo Mulumbi. Mara baada ya ile ndege kulipuliwa na bomu, Matayo alianza kuchunguza nani waliofanya tukio kama lile, na mimi ndipo nikajikuta niko kwenye mikono yao. Nikawaeleza ukweli wote kwamba nilikuwa namchunguza Robert kwa kutuma na rais, na hapo ndipo sasa nilipoanza kushirikiana nao. Misheni kuu ya Matayo ilikuwa ni kumtafuta Profesa Jeminus Jackson ili kusudi azipate nyaraka muhimu ambazo alikuwa nazo kuhusiana na mipango ya Pentagon kwa Tanzania. Misheni hiyo ndio ilimfikisha hadi Santo Gomeo ambako alikamatwa na jeshi la nchi hiyo. Rais alituma kikosi cha makomando kwenda nchini humo kumkomboa yeye pamoja na wenzake wote waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la nchini humo, na jana ndio wamefanikiwa kurejeshwa nchini. Nimepata taarifa leo kwamba ilitolewa kadi kutoka kwenye mwili wa Profesa Jeminus, na kadi hiyo alipelekewa rais. Na ndani ya hiyo kadi kulikuwa na rekodi ambayo Profesa Jeminus ameeleza mambo mbalimbali kuhusu mipango ya Pentagon kwa Tanzania pamoja na bara zima la Afrika. Na mara baada ya kuitazama hiyo rekodi, rais akamtuma mtu ampelekee Matayo Mulumbi kule hospitali. Na mimi nimefanikiwa kuipata hiyo video. Alizungumza vile mzee Theobald Kizingi, halafu alikwenda kwenye TV akaichomekea ile flashi. Mara baada ya sekunde kadhaa rekodi ikaanza kucheza na wote walitazama mpaka ilipomalizika mwisho kabisa. Mara baada ya kuitazama sasa, nikampigia simu Richard Dawson ambaye alinitaka niwasiliane na Shaoni Chao. Akanitumia nambari yake na nikampigia, tukazungumza vizuri tu. Na akanitaka nimpatie namba ya siri ya kuingia kwenye hifadhi ya Jeminus. Na muda mfupi baadaye akanipigia simu na kunijulisha kwamba kuna kitu katika hifadhi. Ndipo alipotoa maelekezo kwamba kesho tumchukue Matayo kutoka hospitali tumpeleke mahali kumhoji kujua mahali zilipo nyaraka ni wapi. Kuna watu wawili ambao lazima wanafahamu mahali ambapo zipo nyaraka hizo, ambao ni Matayo Mulumbi pamoja na rais tu basi. Kwa hivyo tutajielekeza kwa Matayo Mulumbi na kupitia kwake tutajua zilipo hizo nyaraka ni wapi. Na kwa sababu haukuwa unapatikana hewani, alinipatia jukumu mimi la kusimamia misheni hiyo ya kumpata Matayo Mulumbi hapo kesho na kuhakikisha anazungumza kila kitu. Baadaye tena nikapigwa simu na Rosina Mlela akaniambia kwamba timu ya kuifanya hiyo kazi hapo kesho iko tayari kabisa. Unajua, kusema ukweli kabisa nimeshangaa sana Jerome, kwa sababu sikuwa nategemea kabisa eti kama mwanamke kama yule anaweza kuwa na mahusiano na Pentagon, na kumbe jamaa wamesambaa kila mahali yani. Ni kweli kabisa mzee, Pentagon wako na mizizi mingi tu hapa nchini, na moja kati ya mizizi yao ni ule mtandao ambao walikuwa wanausimamia Robert Mlela, ambao sasa ndio mimi ninausimamia na Ukorozina akiwa ni kama msaidizi wangu. Sikukwambia jambo hili mapema mzee. Pentagon wamekuwa wakitumia chama cha kisiasa cha TDP katika mipango yao ya kisiasa dhidi ya serikali mingi tu hapa nchini. Ndani ya chama hicho kuna kikundi cha siri cha watu ambao wamepatiwa mafunzo maalum nje ya nchi kwa ajili ya kutekeleza misheni mbalimbali pale ambapo zinatokea. Nafikiri hao vijana ndio ambao watakaotekeleza pia hiyo misheni ya kesho kumteka Matayo Mulumbi. Matayo anatakiwa kuhojiwa kwa kina sana kwa sababu yeye ndiye ambaye alionana na Profesa James Jackson ndani ya shimo ambamo walikuwa wametupwa, na walizungumza mambo mengi ndani ya shimo pia. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba kuna siri nyingi ambazo atakuwa anazijua zaidi ya zilizoko kwenye hizo nyaraka. Nitahakikisha ataeleza kila kitu mara baada ya kumteka. Mzee Theobald pamoja na Jerome waliendelea tu na mazungumzo yao mengine, na huku alikuwa anapanga namna ya kutekeleza mpango wa siku ambayo inafuata wa kumteka kabisa Bwana Matayo Mulumbi. Hivyo ndivyo ilivyopangwa mipango yote ya kumteka Matayo Mulumbi siku ya kesho, na hatimaye tuliona wamefanikiwa kabisa kumteka na kumpeleka sehemu ambayo hatukujua kabisa ilikuwa ni wapi. Je, mara baada ya kumteka pale walielekea naye wapi? Na sasa tunaendelea pale ambapo walimteka Matayo Mulumbi na kujua walimpeleka wapi na ni kitu gani ambacho kitaendelea mara baada ya kumteka Bwana Matayo. Gari moja lilionekana lilikuwa linaingia kwenye car wash ya Lorena, lakini halikuonekana kabisa kama lilikuwa linakwenda pale kwa ajili ya kuoshwa. Lilizunguka upande wa nyuma na kisha likafunguliwa geti na gari likaingia ndani, na moja kwa moja likaingia katika nyumba ya kuhifadhia magari. Dakika tatu mbele lilifika tena gari jingine ambalo nalo pia likazunguka upande ule ule wa nyuma na kuingia katika nyumba ile kubwa ya kuhifadhia magari pia. Kutoka ndani ya gari hilo alishuka mwanamke ambaye alikuwa amesuka rasta fupi, akawafuata watu ambao walikuwa wamesimama nje ya hilo gari ambalo lilikuwa limetangulia. Kazi nzuri sana vijana. Mlivyotekeleza ile tukio pale ni kama vile nilikuwa naangalia filamu za Hollywood. Yuko wapi sasa huyo mtu? Aliuliza pale swali huyo mwanamke. Yuko kwenye gari bosi, alijibu vile mmoja kati ya jamaa watatu ambao walikuwa pale nje ya gari. Ameumizwa ama? Aliuliza pale huyo mwanamke, na huku alikuwa analisogelea gari. Mlango ulifunguliwa na kisha alichungulia mpaka ndani. Ana majeraha kidogo tu usoni bosi. Na mna uhakika kwamba ni yeye mwenyewe kabisa? Aliuliza pale tena swali huyo mwanamke, alafu alichukua simu yake na kufungua simu ya kuhifadhia picha. Alitazama picha moja alafu akamtazama na huyo Matayo Mulumbi ambaye ndio alikuwa ametoka kutekwa pale barabarani. Ya, ni mwenyewe huyo, alizungumza pale huyo mwanamke, alafu alikwenda kwenye gari lake na kisha alifungua buti. Matayo alishushwa katika ile gari jingine na kisha kuingizwa katika buti la gari la huyo mwanamke. Madam, mkoba ambao tulikuwa tunatakiwa kuchukua ni huu hapa, alizungumza pale kiongozi wa wale jamaa watatu na kisha kumkabidhi yule mwanamke mkoba mweusi. Mna uhakika hakuna mtu ambaye amefungwa huu mkoba na kujua kilichomo ndani ni kitu gani? Hakuna mtu yeyote ambaye amefungwa madam. Vizuri, alizungumza pale huyo mwanamke na kisha aliingia kwenye gari lake na kuondoka. Lango likafunguliwa na kisha aliondoka zake. Mara baada ya kuingia barabarani akachukua simu yake na kuitafuta namba fulani na kisha aliipiga. Halo? Iliitikia vile sauti ya mwanaume mara baada ya kupokea simu ile kutoka upande wa pili. Nimeshapata tayari mzigo, alizungumza vile huyo mwanamke. Na umehakikisha kwamba ni yeye mwenyewe? Ndio, nimehakikisha vizuri kabisa kwamba ni yeye mwenyewe. Vizuri, na vipi kuhusu mkoba wa nyaraka? Umechukuliwa pia? Ndio, niko nao hapa pia. Vizuri, vipi uko wapi kwa sasa lakini? Kwa sasa hivi nampeleka akapumzike, alafu nitakuletea mkoba baadaye. Sawa, kuwa makini sana. Nitajitahidi wala usijali, alizungumza pale huyo mwanamke na kisha alikata simu. Mara baada ya dakika zipatazo 45 aliwasili katika nyumba moja na kisha alipiga honi. Geti likafunguliwa haraka haraka na gari likaingia mpaka ndani. Lango la chumba cha kuhifadhia gari likafunguliwa na kisha kaingiza gari. Bila kupoteza muda buti likafunguliwa, Matayo alishushwa. Yule mwanamke alitoa maelekezo kwa jamaa wanne ambao walikuwepo katika ile nyumba kuhakikisha kwamba Matayo Mulumbi anachungwa kwa uangalifu wa hali ya juu kweli kweli. Halafu aliwasha gari na kisha kuondoka zake. Matayo alichukuliwa na kisha kuingizwa katika chumba ambacho kilikuwa na kitanda ambacho kilikuwa na muundo wa alama ya kujumulisha. Akalazwa juu yake na kisha alifungwa kwa mikanda migumu kweli kweli. Mara baada ya kumwacha Matayo, huyo mwanamke alikwenda mpaka kwenye bustani ya mapumziko ya Lakonde. Aliushika mkoba na kisha kuutazama vizuri. Halafu alishuka na kuelekea ndani ya bustani moja kwa moja katika sehemu ya maji. Akamfuata jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amevalia suti nadhifu ya bluu akiwa amepumzika kwenye kiti. Yule mwanamke alikwenda na kisha kuketi pembeni yake. Vipi, umechukua tahadhari zote kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anakufuatilia? Aliuliza pale swali huyu jamaa. Hakuna mtu yoyote ambaye ananifuatilia. Tukio limefanyika kwa uangalifu mkubwa sana, kwa hivyo usijali. Vizuri, alizungumza pale huyu mwanamume, na kisha mwanamke huyu alimkabidhi huyu jamaa mkubwa mweusi. Mchungeni sana yule jamaa. Bosi amesema kwamba atatoa maelekezo baadaye kitu gani ambacho kifuate. Alizungumza pale yule mwanaume kijana na kisha akainuka na kuelekea katika gari lake na kuondoka katika eneo hilo. Mara baada ya dakika chache yule mwanamke naye aliinuka na kisha kuondoka mara baada ya kukabidhi ule mkoba. Upande wa pili kule ambako Jerome alikuwa ameshikiliwa, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na ilikuwa ni mara baada yake na Gosugosu pamoja na Ruby kurejea tena kule mara baada kutoka pale hospitali. Bwana Jerome, tuko na mambo mengi sana kuzungumza, lakini kwa sasa kuna kitu kimoja tu ambacho tunakihitaji kutokea kwako. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu mara tu baada ya kurejea kutokea kule hospitali. Alimtazama Jerome kwa makini kwa sekunde chache, alafu alizungumza. Tunahitaji kujua Matayo amepelekwa wapi? Aliuliza pale Gosugosu. Jerome alishangaa kweli kweli kidogo, alafu akauliza, kwani Matayo hayuko hospitali? Matayo ametekwa na hajulikani kabisa yuko wapi. Kwa hivyo tunaomba tafadhali utuambie mahali alipo Matayo kusudi tupange haraka mipango ya kumwokoa kabla hawajamua kama ambavyo ulituambia. Jerome alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Kusema kweli basi mtakuwa mmechelewa, mimi sijui kabisa mahali ambako amepelekwa Matayo. Sura ya Gosugosu ilibadilika pale pale mara baada ya kupewa jibu hili na Bwana Jerome. Ni wewe ambaye umetuambia kuhusu mpango wa kumuua Matayo Mulumbi muda mchache tuliopita hapa. Lazima utakuwa unajua ni akina nani wanaotaka kumuua na mahali ambako wamempeleka pia. Naomba tafadhali Jerome tueleze kila kitu kuhusu mpango huu na ni wapi Matayo amepelekwa. Mimi kusema kweli kabisa Gosugosu, nilikuwa najua tu kuhusu mpango wa Matayo kuuawa, lakini sikuwa najua kabisa namna ambavyo alikuwa amepanga kutekeleza mpango huu kabisa, na sifahamu kabisa ni wapi ambako amempeleka Matayo mara baada ya kumteka. Alikuwa anazungumza pale Bwana Jerome. Gosugosu hasira zikampanda pale pale. Jerome, hili sio swala la kulifanyia mzaha hata kidogo, nakwambia. Nina uhakika kabisa watu ambao unashirikiana nao ndio waliomteka Matayo Mulumbi pia. Lazima utakuwa unajua mpango mzima ulivyopangwa. Na kupatia nafasi ya mwisho kutueleza ni namna gani mpango huu wa mauaji ya Matayo ulivyopangwa. Ukishindwa kutueleza, ninakuhakikishia kwamba nitaondoa vichwa vya mtoto wako mmoja baada ya mwingine mbele yako sasa hivi hapa. Gosugosu, tafadhali sana, mimi naomba uniamini kwamba sielewi chochote. Kile ambacho nakwambia ni kitu cha ukweli kabisa Gosugosu, mimi sijui kabisa alikopelekwa Matayo ni wapi. Na kama ningekuwa najua ningewaambia mapema tu, kama ambavyo nilianza kueleza ukweli mapema tu kwamba mkamwokoe kwanza Matayo. Kama ningekuwa nataka kuficha nisingesema basi hata ile mwanzo. Ni namna gani ulivyofahamu kuhusu mpango wa kumuua Matayo? Austini aliuliza pale swali na Jerome alikaa kimya bila kujibu. Huo kimya unaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho unaficha Jerome. Ruby, naomba mlete mtoto mmoja hapa. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anasogelea meza na kisha kuchukua panga. Gosugosu, tafadhali sana naomba uache familia yangu. Mimi kusema kweli kabisa na hapa mbele za Mungu wangu kwamba sijui kabisa ni wapi ambako Matayo amepelekwa. Ningekwambia tu kama ningekuwa nafahamu chochote kile. Unajua kila kitu lakini hutaki kuzungumza wewe. Umeulizwa ulifahamu vipi kuhusu mpango wa kumuua Matayo Mulumbi? Gosugosu aliuliza pale swali, lakini Jerome alishindwa kabisa kujibu.
Sasa naona utazungumza ukweli pale ambapo utakapokiwa na kichwa cha mtoto wako wa kwanza kipo sakafuni hapa. Gosusu. Jerome alikuwa anataka azungumze kitu lakini alinyamaza mara baada ya mlango kufunguliwa. Mtoto wake mmoja alikuwa anaingizwa mle ndani. Gosugosu, nakuomba sana mwache mtoto arudi kule alikokuwepo, mimi nitakueleza kila kitu. Alikuwa anazungumza vile bwana Jerome. Gosugosu alimtazama kwa sekunde chache alafu akamfanyia ishara Ruby amtoe yule mtoto mle chumbani. Haya, eleza haraka sana Jerome. Nani waliomteka Jerome na wamempeleka wapi? Aliuliza vile swali bwana Papi Gosugosu. Jerome uso wake ulikuwa umelowa na jasho. Naona kabisa kila kitu kimefika mwisho kwa sababu hapa sina ujanja tena. Hao jamani kweli kabisa wanaweza kuniua mimi pamoja na familia yangu yote. Njia pekee ya mimi kuwa salama hapa ni kueleza ukweli tu basi. Jerome alikuwa anawaza vile tu ndani ya kichwa chake. Jerome, usitupotezee muda tafadhali, sawa? Gosugosu, kusema kweli kabisa mimi sifahamu kuhusu. Kabla hata Jerome hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, ubapa wa panga ukatua katika bega lake la kulia pale pale. Sitaki uniambie ufahamu chochote kile Jerome. Sitaki kabisa kusikia neno kama hilo. Alikuwa anafoka vile bwana Gosugosu. Naomba nisikilize Gosugosu, nataka nikwambie ukweli kabisa. Kuna mambo muhimu sana ambayo nataka uyajue kwanza Gosugosu. Naomba dakika 5 tu unisikilize kwa makini alafu utafanya maamuzi kama utaniua ama vipi. Tumsikilize anachotaka kuzungumza. Austin alizungumza vile. Naye tunakupatia dakika 5, tafadhali usicheze na muda wetu. Asante kwa kunipatia muda. Kwanza kabisa mimi nasema ukweli kwamba sifahamu kweli ambako amepelekwa Matayo Mulumbi mara baada ya kutekwa. Mimi kilichotokea ni kwamba nilijulishwa tu kuwepo na mpango wa kumteka Matayo basi. Lakini sikuelezwa kabisa kwa undani kama mpango huu utakavyotekelezwa utakuwa vipi. Hiyo sikuelezwa kabisa. Nani alikupatia taarifa za kutekwa kwa Matayo? Austin aliuliza pale swali. Mpango wa kumuua Matayo ni mpango wa klabu nambari 1. Klabu nambari 1 ni kitu gani, Jerome? Gosugosu aliuliza pale swali. Klabu nambari 1 ni kikundi cha wastaafu waliowahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali kama ambavyo niliwaambia tu mwanzo. Kwa hivyo mimi nilipewa kama dokezo tu kwamba kuna mpango wa kumteka Matayo Mulumbi kwa sababu ninafanya kazi nao. Msaliti mkubwa kabisa wewe. Alikuwa anafoka vile bwana Papi Gosugosu na huku alikuwa anainua panga. Austini akamuwahi na kisha kumshika mkono Gosugosu. Gosugosu, tumpatie nafasi tumsikilize kile ambacho anataka kutuambia kwanza, ila kusudi hata tutakapomaliza baadaye ajione kwamba yeye ndio mwenye makosa kupewa nafasi na kutaka kabisa kuitumia kuzungumza ukweli. Alizungumza vile Austini. Kimya kifupi kilitanda mle ndani, halafu Austini akamtaka Jerome aendelee kuzungumza. Mimi mwanzo kabisa sikuwa najua kabisa uwepo wa klabu nambari 1 mpaka pale walipoichukua familia yangu wakatishia kwamba wanaiangamiza kabisa kama sitoweza kabisa kutekeleza kile ambacho wanakitaka. Ni nini ambacho walikuwa wanakitaka kutokea kwako? Wao walisema kwamba walikuwa wanahitaji kitu gani Jerome kutokea kwako? Gosugosu aliuliza vile mara baada ya kuona Jerome alikuwa amenyamaza kidogo na kuinamisha kichwa chake chini. Walikuwa wanataka mimi nijiunge nao niwafanyie shughuli zao mbalimbali. Nilipokataa ndipo sasa wakaniambia kwamba familia yangu wanaishikilia wao. Kusema kweli sikuamini kabisa kama walikuwa ni kweli wanaishikilia. Lakini pale pale wakanitaka nimpige simu mke wangu Skola. Nilivyompigia simu ndio akanihakikisha kwamba ni kweli kabisa wamechukuliwa na watu ambao hawajulikani wakapelekwa mahali ambapo hawajui kabisa ni wapi. Niliwauliza wale jamaa walichokuwa wanakitaka kwangu ili kusudi ni wakomboe familia yangu ni kitu gani? Wakaniambia kwamba kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufanya ni kumuua kabisa Goodlove Mavazi. Kumuua Mavazi? Gosugosu alikuwa anashangaa kweli kweli maelezo haya ya bwana Jerome. Ndio Gosugosu alinitaka nikamuue Mavazi kule kule ambako alikuwa anashikiliwa kwenye kituo cha polisi. Mungu wangu. Jerome, usituambie kwamba wewe ndiye ambaye unahusika na kifo cha Goodlove Mavazi kule ambako alikuwa ameshikiliwa? Aliuliza pale Gosugosu. Ni kweli kabisa, na mimi Gosugosu ndio ambaye anahusika. Mkono wa Gosugosu ulinyanyuka kwa kasi ya umeme na kutua usoni kwa Jerome na kisha alianguka chini pale pale.
Gosugosu, taratibu kwanza tumsikilize. Inawezekana kuna kitu cha muhimu kabisa ambacho tutapata kutokea kwake, alizungumza pale Austin. Austin, haikuwa ni rahisi kabisa kumpata Goodlove Mavazi na kumweka kwenye kizuizi. Haikuwa rahisi kabisa. Mara baada ya juhudi kubwa kufanyika kumkamata Goodlove Mavazi, mjinga ameamua kumuua kirahisi kabisa kama vile. Tutashughulika naye baadaye, lakini kwa sasa tumpatie nafasi tumsikilize kile ambacho anataka kutuambia, alizungumza vile Austin, na huku alikuwa anamuinua Jerome pale ambapo alikuwa ameanguka chini na kiti chake vile vile. Endelea, alizungumza vile Gosugosu. Lakini naomba msiniumize tafadhali, naomba mnisikilize, japo nilichokifanya sio kitu kizuri, ila naomba mnisikilize. Endelea kuzungumza, usipoteze muda bwana, alizungumza vile Austin kwa sauti ya ukali kweli kweli. Mimi pamoja na Odi ndio ambao tulimuua Goodlove Mavazi kwa kupaka sumu katika kalamu. Unione alishiriki kwenye mauaji ya Goodlove Mavazi? Ruby ambaye alikuwa kimya muda mrefu akajikuta alikuwa na hamaki na kuuliza swali. Ndio, Unio ndio alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa anajua kilichokuwa kinaendelea. Ni kitu gani kilifuata mara baada ya hapo? Mara baada ya hapo nikapewa maelekezo kwamba natakiwa kuwaua wenzangu wote ambao nilikuwa nashirikiana nao katika misheni ya kuzuia bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere lisiweze kabisa kuharibiwa. Kusema ukweli kabisa sikuwa na namna ya kufanya, ili lazima kutekeleza kile ambacho wale watu walikuwa nataka nikifanye ili kusudi familia yangu niweze kuipata, kwa sababu walikuwa naishikilia. Nilianza kwa kumuua Aga Isemba. Chumba kilikumbwa na ukimya wa ghafla mara baada ya Jerome kukiri wazi kabisa kwamba yeye ndio alikuwa amemuua Agai. Mikono ya Gosugosu ilianza kutetemeka kweli kweli kwa hasira. Ni namna gani ulivyoweza kumuua Agai? Austin aliuliza vile swali. Jerome alianza kueleza kila kitu namna vile ambavyo alimuua Agai kule nyumbani kwake. Hivi ni kweli unaweza vipi kufanya kitu cha ukatili kama hicho Jerome? Ruby aliuliza vile swali. Jerome hakujibu kitu, alibaki alikuwa anamtazama tu. Endelea kuzungumza Jerome. Mara baada ya hapo sasa nilimtuma mtu kwenda kuwamaliza Gosugosu pamoja na Ruby. Mimi pamoja na Unyo tulikwenda katika ile nyumba ya SNSA ambayo alikuwa amehifadhiwa akina Abduli Tariki pamoja na Makwa. Nikawaua wote Abduli Tariki pamoja na Makwa, na kisha nikamchukua Ignace Mavazi, yule kijana wake na Mavazi, na kisha nikampeleka mahali ambako nilikuwa nimeelekezwa kwamba nimpeleke. Ulimpeleka wapi Ignace? Nilimpeleka kwenye gari ambalo lilikuwa limeegeshwa mahali na kisha wakamchukua na kuondoka naye. Iko wapi miili ya Abduli Tariki pamoja na Makwa? Niliwaelekeza watu wangu wa pale SNSA waishughulikie isionekane kabisa. Kwa hivyo sifahamu kabisa walikwenda kuitupa ilikuwa ni wapi. Nehe, endelea. Usiku ule sasa Gosugosu alimpigia simu Unyo akamwambia kwamba wamenusurika kuuawa. Nilimtuma tena Tizo kwenda kumaliza katika ile nyumba ya SNSA. Kwa bahati Unyo alimjulisha mapema Gosugosu kwamba kuna mtu alikuwa anakwenda kumuua. Na tulipoachana usiku ule nilikwenda na Unyo mpaka nyumbani kwake na kisha nikamuua. Alinyamaza Jerome mara baada ya Ruby kuinuka mahali ambapo alikuwa amekaa. Tayari macho yake binti huyu alikuwa ameshaanza kujaa machozi. Jerome, ni kwa nini ulifanya mauaji kama hayo? Alikuwa anauliza vile Ruby kwa hasira kweli kweli. Ni kwa sababu nilikuwa nimeelekezwa kufanya hivyo. Wale wote waliokuwa najua kwamba kuna mpango wa siri wa kulipua bwawa la Mwalimu Nyerere hawakuwa wanatakiwa kabisa kuwa hai. Na kama nisingetekeleza kile ambacho alikuwa anataka nifanye, basi familia yangu ingeteketezwa yote. Nilichagua kufuata maelekezo yao kusudi kuikomboa familia yangu. Walinipatia pia maelekezo ya kuhakikisha mpango ule wa kulipua bwawa la Nyerere unafanikiwa chini ya usimamizi wangu mimi mwenyewe. Nikaelekezwa kwamba kuna watu wawili watatoka nje ya nchi watakuja kwa ajili ya kukamilisha ule mpango. Mmoja ni mtaalamu wa kuunda mabomu ambaye alikuja kumalizia bomu ambalo lilikuwa limebaki, na mwingine ataendesha ndege na kuiangusha katika bwawa. Watu hao ndio wale ambao mliwakamata katika ile nyumba ya Abduli Tariki kule. Unatupatia maelezo marefu sana Bwana Jerome. Kile ambacho nahitaji kwa sasa ni kujua mahali alipo Matayo Mulumbi ni wapi. Hayo mengine tutazungumza hata siku nyingine tu, alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu.
Lakini mimi nimeanza kuwapatia maelekezo hayo marefu kusudi mpate picha ya kile ambacho kilichotokea na kile ambacho kinaendelea pia, ili kusudi mpango huu uweze kufanikiwa bila vikwazo. Ikani lazima mimi kutengeneza mtego kusudi niwavute Gosugosu pamoja na Ruby sehemu moja na kisha niwamalize wote. Kwa bahati mbaya mpango huo pia haukufanikiwa tena. Ndipo sasa nikaamua kutengeneza mpango mwingine kwa kudanganya kwamba nimetekwa, na nikajipiga kabisa mpaka risasi mguuni kusudi muamini kweli nilikuwa nimetekwa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna ambaye alikuwa ameniteka nyara. Asubuhi nilikwenda kuangalia kama kazi ya kuiliunda ile bomu imemalizika kule nyumbani kwa Abdul Tarik. Ndipo nilipowakuta nyinyi tayari mmeshafika. Na huo ndio mkasa mzima wa kila kitu ambacho kilinikuta. Na kuhusu Matayo Mulumbi, narudia tena kusema kwamba sifahamu mahali ambako amepelekwa kwa sababu sikuhusishwa kabisa katika huo mpango. Mimi kilichotokea ni kwamba nilidokezwa tu kwamba kutakuwa na mpango wa kumteka leo, lakini sikuelezwa kabisa kwa undani namna gani mpango huo utafanyika wala Matayo Mulumbi atapelekwa wapi. Alikuwa anazungumza vile bwana Jerome Shauri. Bwana, kazi imekuwa ni nzito kweli kweli. Matayo Mulumbi bado hatujui hatima yake itakuwa ni wapi, lakini tumejua kabisa kwamba kumbe mmoja kati ya watu ambao wanahusika na ni mmoja kati ya kundi la karabu nambari 1 alikuwa ni yule mwanamama ambaye anaitwa Paula, mama yake mzazi na Unio. Je, akina Gosugosu akijua kwamba mama yake mzazi na Unio pia sio mtu mzuri watamaliza, ama kwa heshima ya Unio watataka wasimalize? Na Matayo Mulumbi atafanikiwa kutoka mikononi mwa bwana Theobadi Kizinge ama namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, hiyo itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda.